Sasa unajua kuna watu wanasema yaani mchungaji kwa mpole pole kama nilimwambia Mungu nilipookoka, nikamwambia Mungu, usiponibadilisha moyo huu hata wewe nitakutesa, kwa sababu nitakuwa mkorofi kwako. Ni wangapi ulishawahi kumwambia Mungu kwamba Mungu, huu moyo wangu nitakuwa mkorofi mpaka nyumbani? Unajua kuna watu wakorofi mpaka kanisani, ni wakorofi mpaka kwenye idara, ni wakorofi. Mwenyekiti wa kina mama anasema jamani, njoni Jumanne, ni wakorofi hawaji. Wewe si ni mkorofi? Wangapi ni wakorofi? Na wakija kwenye idara wanataka waulize mpaka ile hela ile 200 aliyoitoa mwaka jana mlifanyia nini? Ni wakorofi. Kuna watu wakorofi. Wangapi ni wakorofi? Sasa wakati namwambia Mungu, umoyo nitakutesa mpaka wewe. Ni kweli ningewatesa wachungaji, ningelitesa kanisa, ningefanya kila kitu. Ndipo mara nilipokuwa naomba usiku, ni kama nilipata ufunuo wa maombi. Kuna ufunuo wa maombi na jinsi ya kuomba. Anasema Roho Mtakatifu anatufundisha kuomba. Sawa? Nilikuwa nimeokoka nikamaanisha kwenye maisha yangu, lakini ile roho ya uchungu na hasira bado ilikuwemo ndani yangu. Roho Mtakatifu akaniongoza. Anasema Daudi anasema, uniongoze katika njia za milele, uchunguze moyo wangu uone kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. Na nilisoma Zaburi hii. Zaburi hii ilinisaidia kwenye maisha yangu. Ilinisaidia mpaka leo watu wanasema mchungaji bwana pole mno yani. Na kwa kweli siwezi kurudi kule nilikotoka, kwa sababu kile kitu kilishakwisha kutolewa na kikaondolewa, siwezi kukitafuta kiko wapi tena. Sawa? Umeelewa? Niliona mtu alikuja, alafu nimelala usiku, nikaona ameuchukua moyo wangu, halafu nikauona moyo wangu kama nikapasuliwa, akauchukua moyo wangu nikiwa naona, akaukata, alafu akabandua ile ganda la juu, alafu akarudisha ndani, nikaonekana kama nafanyia operation. Na nilipoamka asubuhi nilikuwa nahisi maumivu karibia miezi mitatu. Hii kitu kilitokea kwenye maisha yangu. Miezi mitatu nasikia maumivu ndani ya kifua changu kama mtu mgonjwa. Na toka wakati huo Mungu aliutengeneza moyo wangu. Mwambie Mungu niumbie moyo safi. Haya yalikuwa ni maombi ya Daudi. Anasema anaruhusu pale tu tunaporuhusu Mungu achunguze mioyo yetu, tukakiri kwa kinywa. Maana anasema Yesu, nasimama mlangoni nasubiri kibali cha kwako niingie. Roho Mtakatifu siku zote hafanyi kazi ndani yako kwa kukulazimisha au unafikiri kwamba tu anaweza kafanyia ndani yako kazi. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya mtu kwa kibali cha mtu mwenyewe. Na kama ukisema Roho Mtakatifu hapana, mimi sitaki ndani yangu, Roho Mtakatifu anakaa nje, lakini ataendelea kuzungumza na wewe. Ni mara ngapi umemruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako? Ni mara ngapi umemruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani badala ya kuwa anazungumza nje? Wangapi tungetamani Roho Mtakatifu awe anasema ndani yetu kuliko kusema kwenye masikio ya nje? Wangapi wanafikiri kwamba rafiki yake angemkaribisha ndani sebuleni kwake wazungumze wakiwa sebuleni, au wazungumze akiwa nje halafu amsikilizie dirishani? Kwa nini umemwacha Roho Mtakatifu aongee dirishani badala ya kumwambia njoo kae ndani yangu? Na Roho Mtakatifu akianza kuishi ndani ya moyo wako, ndipo amani ya Mungu. Amani ya Mungu inakuja kwa kutii mapenzi ya Mungu. Amani ya Mungu, amani ya Kristo inakuja tu kwa kutii mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa unapolinda akili zako, ni ndani ya akili zako kuna mifumo inayofanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vinavyopita kwenye akili zako. Cha kwanza kinachopita kwenye akili zako ni ulimwengu. Yale unayoyaona kwa macho yako na kuyasikia.
Ujue yanapita kwenye akili zako. Kila kitu unachokiona lazima kipite kwenye akili, ama akili yako inaweza kupata shida kwa sababu kuna kitu umekiona. Nilikuwa nafundisha ibada ya kwanza leo asubuhi. Bwana asifiwe sana. Kama mtoto. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafundisha ibada ya kwanza asubuhi, nikasema unaona Daudi alipokuwa anatembea kwenye sakafu ya nyumba yake, halafu kwa sababu yuko gorofani, wengine wanakijiji wamekaa kule, halafu akamwona mwanamke mmoja, mke wa Uria, halafu akamwona naoga. Alipomwona akili zake zikaharibika. Sawa? Na akili zake zilipopata shida, akasema huyo mwanamke ni wa wapi? Wasaidizi wake akaanza kupeleleza kama ana nia nzuri, kwamba nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani kuna mwanamke fulani. Wale wapelelezi wake na wasimamizi wake waliokuwa na mzunguko Daudi hawakujua nia ya Daudi. Halafu Daudi akasema nenda mkaniitie mwanamke huyo. Alipoitwa na mfalme, kwa sababu ni amri ya mfalme, unajua zamani walikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Akalala naye akampa ujauzito. Uria yuko jeshini. Uria anaitwa kutoka jeshini ili kwamba labda afanye magendo ya kumdanganya Uria aende nyumbani kwa mke wake. Mungu akaweka ukuta kwa Uria. Kila moyo wa Uria unapotaka kwenda nyumbani anajisikia hawezi kwenda, na akaweka mzigo, akasema siwezi kwenda kulala nyumbani na mke wangu wakati Israeli wanapigana vita na wamekaa katika makambi na mimi niko naenda kustarehe wakati watu wa Mungu. Yani Mungu akaweka kama wivu juu ya ndugu zake aliyowaacha, maskari aliyowaacha na majemedari wenzake aliyowaacha kule vitani. Akasema siwezi kufanya starehe. Daudi akamfungashia kila aina ya chakula na kila kitu. Uria akakaa navyo getini, hakuvipeleka nyumbani vile vitu alivyopewa zawadi na mfalme. Akafanya siku ya kwanza, akafanya siku ya pili, akafanya siku ya tatu. Na baadaye akamwandikia barua Uria. Watu wa kipindi kile walikuwa ni watu waaminifu, hakuifungua ile barua Uria, na kwa sababu ile barua ilikuwa inamwelekeza Yoabu mkuu wa jeshi, yule Yoabu mkuu wa jeshi inamwelekeza kwamba muweke Uria kwenye eneo lenye mapambano makali, halafu mkishamweka naomba ondoa maaskari, mwache afe. Na kweli Yoabu akafanya hivyo. Anamaliza kufa Uria, Nabii Nathani anaenda kwa Daudi, anamwambia Daudi, kuna mtu mmoja alikuwa na kondoo mmoja, anampenda sana kondoo wake, alikuwa anakunywa maziwa yake, sawa, manyoya yake alikuwa anatengeneza sufu ya kulalia na kupata joto. Lakini kuna mtu alikuwa na kondoo wengi, halafu akatembelewa na mgeni, akaamua kuchukua kondoo wa yule mtu mmoja akamchinjia mgeni wake wakati ana kondoo wengi. Daudi akatoa hukumu pale pale. Unajua alijihukumu pale pale, akasema mtu huyu anatakiwa afe na alipe mara saba. Halafu Nabii Nathani akamwambia, unajua ni wewe Daudi, Mungu amekupa Israeli wote, mabikira wanawake wote wako ndani ya Israeli, warembo wa kila namna. Hata kama ungeamua kuoa ukaona Waebrania hawakufai, ungeoa basi hata huko mahali pengine. Lakini unaenda kuua mtu kwa sababu ya mke wake. Yeye anaye mmoja tu, wewe unao wengi, si ndio? Bwana asifiwe sana. Una uwezo wa kupata wengi, unaua. Daudi alichokifanya akasema, ninaomba nimekosa pale pale. Ni mara ngapi kwenye moyo wako Mungu amekusemesha na bado ukakataa yale makosa kama Kaini? Ni mara ngapi Mungu Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha kwenye maisha yako akazungumza na wewe, na anapozungumza na wewe kwa habari ya kile kitu alichokiona kinachosababisha mauti au huzuni baadaye kwenye maisha yako, na ukamkatalia huyo Mungu. Mara ngapi, ni watu wangapi tumemkatalia Mungu na baadaye tukaangukia kwenye changamoto na matatizo makubwa? Inaweza kutokea kwenye maisha ya watu mmoja mmoja au watu wengi, Mungu anapozungumza nawe. Lakini bado Daudi Moyo wake alikuwa amemcha Mungu. Biblia inasema akafanya toba na Mungu akasema moyo wa Daudi unaupendeza moyo wangu. Kwa nini? Huyu mtu muuaji alafu anaupendezaje moyo wa Mungu? Ile toba ya kweli, kukubali, moyo kukukubali. Sawa. Yale maisha yako ya ndani, yale maamuzi yako, nia yako ya ndani, sawa? Maisha yako ya ndani na nia yako ya ndani ni vya muhimu sana kuliko kitu chochote ulichonacho kwenye maisha yako.